Wananchi wa kata ya Kapalamsenga iliyopo wilaya ya Tanganyika mkoa wa Katavi wamemwomba Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo kuingilia kati ugomvi wa wakulima na wafugaji ambao kwa sasa upo katika hali mbaya inayohatarisha maisha ya wakulima, kwani baadhi yao wameshajeruhiwa kwa mapanga na wafugaji wanaovamia mashamba yao kulisha. Wakizungumza baadhi yao ambao ni Julius Luyange na diwani wa kata hiyo Jeffo Kivwanzi wamesema kuwa kwa sasa wakulima hawana tena hamu ya kulima, kwani kila wakilima wafugaji huvamia mashamba yao na kuanza kulisha, na hatua kali za kisheria zichukuliwi kwa watu wa namna hiyo.
Kuna migogoro ya wakulima na wafugaji.
Pana jeraha, alipigwa. Lakini wananchi uliona hivyo wako hoi, walishapigwa, wana majeraha, wengine ni wabovu na wengine. Hii nchi kata ya Kapalamsenga tulikuwa tunasema ni nchi ya asali na maziwa. Tulikuwa tunalima vilimo vya kiangazi na masika. Wakulima baki wanalima masika tu, kiangazi hawalimi kwa sababu ya usalama wao.
Ni kweli hiki kijiji kuna changamoto hiyo, na ofisi yangu mimi mwenyewe pamoja na wenzangu tumekuja mara kadhaa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa pia ameshakuja, alikuwepo mfugaji alikuwa anasumbua sana, alikuwa na jeuri ya kutosha. Tulichukua hatua ambazo mpaka tulimfikisha mahakama, alifikishwa mahakamani, mahakama ya wilaya ya Mpanda, alikuwa anaitwa Lunyaraja. Lakini kule huwa kunatakiwa ushahidi na maelezo. Hilo ndo eneo ambalo huwa tunaweza kufeli katika eneo hilo. Lakini yupo mwingine pia ambaye kesi iko mahakamani, mahakama ya mwanzo Karema, wa hapa hapa wafugaji ambao wamekuwa wakisumbua. Na hizo ni hatua ambazo tumekuwa tukizichukua kwa wasumbufu, lakini mpaka kufikisha kwenye hatua ya mahakama. Eneo jingine ambalo tumekuwa tukifanya ni kufanya nao kwenye vikao na kukemea vikali sana tabia za wafugaji kuharibu mazao ya wananchi, kwa sababu tunaamini kwamba mazao tunahitaji, mifugo tunahitaji, na hivyo maisha hayawezi kwenda kama makundi ya maili yatakuwa ni makundi ya kuhasimiana. Eneo moja ambalo tumekuwa tukiomba pia wananchi ni katika eneo la kutoa ushahidi kesi inapokuwepo mahakamani. Tunazo kesi kama hizo ambazo zimekuwa pia wakipoteza kwa sababu ya ushahidi za hapa pamoja na za eneo moja kule Karema ambazo tumezifuatia kwa ukaribu zinapofika mahakamani, lakini nafika sehemu ambayo sasa tunakuwa hatuwezi kuingia tufanye maamuzi sisi wenyewe kule mahakamani.
Hatutegemei kuona migogoro. Migogoro hii inatutengenezea uhasama na uadui. Sio jambo zuri wala jambo la kuliacha liendelee. Kila mmoja atimize wajibu wake. Na mara nyingine ukiona jambo hili linaendelea sana, ujue kuna wanaookota okota viela. Tukiacha namna hiyo, hatutakuwa tunawasaidia wananchi. Tusimamie haki, tusimamie taratibu, tusimamie sheria, ili kila mtu kwa sehemu yake atendewe haki.
Kwenye ngazi za mashina kuna umuhimu wa kipekee wa kukaa vikao ambavyo ndiyo daraja la kwanza katika kuchakata maendeleo ya nchi yetu. Tukikaa vikao vya shina, maana yake tutapata fursa ya kuzungumza maendeleo yetu, usalama wetu, changamoto zetu na mahitaji yetu. Tukikosa kufanya vikao vya shina, ndio hapo unapoona mambo yanakwenda kinyume, mbele, mbele, nyuma.